Mstari wa 12. Baada ya hayo Yakobo alimtaarifu ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye Labani, kwani ni mwana wa Rebeka. Funzo ni muhimu kujitambulisha ili watu wakujue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa na tafakari. Mwezi mmoja umepita, nikawa nimeenda Kasulu. Sasa nilichelewa kufika kidogo. Yule mkuu akawa hajui kama nimefika. Ghafla akaniona. Sasa ndugu yetu, karibu, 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 karibu. Karibu. Hebu jitambulishe wewe ni nani? Nilipojitambulisha, ghafla wakaanza kunithamini, kunijali, kunipa nafasi. Bwana asifiwe sana. Maanake nisingejitambulisha ningekosa nini? Nafasi. Jamani, haleluya. Kuna mtu unaweza kusema unaonewa, kumbe hujamruhusu Mungu atambulishe nafasi yako. Nikashangaa nikasema, kwa nini nakuwa hivi? Mtu wa Mungu, ni muhimu kujitambulisha. Wewe unajitambulisha, watu wasikutambue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wazee wa kanisa, ukienda sehemu, ukikaa kwa mfano umeenda sehemu, umekaa kule nyuma, unajitambulisha wewe ni mzee wa kanisa, kuna mtu atakujua. Atasema ndio mimi. Kabisa. Na wewe anakuonyesha wewe. Na wewe hapo, sogea hapa haraka. Kumbe ni mzee wa kanisa. Hata mbunge alichokuwa anafanya Magufuli kipindi kile, anaenda sehemu ili wasitambue kama hivi, anajitambulisha, anaenda kimya kimya, anaficha utambulisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kuna siku moja nilienda Kigoma kwa mara ya kwanza mwaka 2020 na ngapi, 24. Nilienda kanisa mojawapo hapa mjini. Nilisikia tu niko. Nikavaa kitabu yangu, nikavaa malapa yangu, nikaenda. Nikakaa. Nikawa najifunza vitu. Nimekaa tu kule nyuma. Nilienda siku ya kwanza, siku ya pili. Sikuwa naye nifahamu. Nikawa naangalia vile utambulisho. Baadaye utambulisho unaangalia muonekano. Na muda unaofika hapo sasa, jamani, muda umeisha. Wengine tunajitambulisha siku. Haleluya. Ni muhimu kujua uhalisia wa watu kwenye kizazi husika. Ndivyo alichokifanya Yesu. Yesu alijua uhalisia wa watu kwenye kizazi husika. Sasa siku moja, hiyo siku kuna mwanafunzi wangu mmoja mmoja wapo hakujua kwa sababu hatufahamiani. Tumekaa pale, akaniangalia, akachukua shilingi 1000 akanipa. Sasa mwanangu, tuwe sadaka na wewe. Nikapokea ile 1000 nikaenda nikatoa nini? Sadaka. Sasa siku zimeenda kama siku mbili tatu, akajiunga shuleni, tukakutana. Yaani pale pale alinipata. Kumbe nilikuwa kitu. Mungu wangu. Yaani, haleluya. Hatuwajui watu kwa kujiweka watu. Ukitaka wajue watu, usijiweke mtu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya pili, baada ya muda nilivuka ng'ambo nikaenda sehemu nyingine, kwa sababu nilitamani kujifunza. Unajua si vizuri kufanya kitu kabla hujajua. Bwana, haleluya. Yesu ndicho alichokuwa anafanya. Katika kile kitabu cha Luka anasema hivi, alikaa na walimu, anawafanya nini? Anawasikiliza. Yesu alikuwa kazi yake kuna miuja kitu kama hicho, akawa anakaa, anaenda, anasikiliza, anajifunza. Yesu kila kipindi dunia anaijua iko wapi, kuna njaa, anajua ujinga watu uko wapi, wanaangamia wapi, wanateseka wapi. Hapo akakonkludi katika Yohana 17 mstari wa 3, Anasema na uzima wa milele ndio wote wamjue Mungu wa nini? Kwenye maisha tunajifunza kwamba usikurupuke kufanya kitu, kutenda jambo kama huna elimu nayo ya kutosha, itakusumbua, itakufanya ujilaumu, kwa sababu ukikuta watu wanajilaumu na kunung'unika na kuumia moyoni, kilichosababisha ni nini? Ni maamuzi. Sasa watumishi wa Mungu, ni maamuzi. Maamuzi ndiyo yatakayokufanya ujilaumu au useme hakika mimi nina hakika Mungu yuko pamoja nami. Maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wenye tamaa ndani yake huleta madhara na kujilaumu baadaye. Ndio funzo ambalo tulipata katika mstari. Lakini pia tuangalie ule mstari wa 13. Baada ya Raheli kumtaarifu babaye Labani juu ya habari za Yakobo, babaye Labani alienda mbio kumlaki, kumkumbatia, kumbusu, akamleta nyumbani kwake. Baada ya hapo, Yakobo alikaa kwa Labani muda wa mwezi mmoja. Sikilizeni sana. Mstari wa 15, akamwambia amtumikie kwa malipo hata kama ni nduguye, na amwambie kiasi cha mshahara. Mstari wa 16, alipomuuliza juu ya mshahara, ikumbukwe alikuwa na binti wawili, Lea mkubwa na Raheli mdogo. Lea macho yake alikuwa dhaifu, Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Mstari wa 18, Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako. Haleluya. Tuangalie funzo ambalo tulipata kwenye hii mistari. Kuna watu ni wema na wanajali ndugu na wageni, ila wengine si. Kuna watu ni wema. Aliposikia kwamba Raheli akaenda baba yake, kuna mtu anaitwa Yakobo ni ndugu yetu. Biblia inatufundisha kwenye hatua ambayo unakuwa unaipitia kwenye maisha, kwa sababu kila siku ina mambo yake. Mungu anatuangalia watu katika maisha. Kwani Raheli alitumwa? Hakutumwa, ila alijikuta tu moyoni inatakiwa aende akamtambulishe Yakobo kwa baba yake katika hali ya huzuni, asijue anayemtambulisha ni nani. Lakini funzo lingine, huwezi ukapendwa muda wote. Amekaa mwezi mmoja kwa Labani. Fikiria akasema, sasa wewe kweli ni ndugu yangu, lakini sema mshahara wako. Nataka kila mmoja aishi maisha yake. Ndio kwa maana yake. Ila siku ya kwanza Biblia inasema Labani na ukoo wake alienda nini? Mbio akampatia, akambusu Yakobo. Yeye alijua labda kila siku atakuwa anaamka asubuhi anachukua mama anabusu. Baada ya mwezi mmoja mbusu ukaisha. Sasa wewe ni ndugu yangu, sema mshahara wako. Funzo lingine la tatu, kila jambo lina muda wake na kila muda una jambo lake. Kila jambo lina muda wake, lakini pia kila muda una jambo lake. Ndicho tunachojifunza. Mambo mengine hayahitaji undugu. Mfano, kazi, kipato na kufanya kazi yenye faida kwa ufalme wa Mungu na kwa maisha yako hayahitaji undugu. Jamani, haleluya. Kuna watu wamepigana, wanauana, anasema nini? Alichukua ndugu yake akamweka kwenye nini? Kwenye duka, kaamini maisha ni nini? Ni undugu. Maisha ni kusudi la Mungu, hata kama sio ndugu wa damu. Bwana Yesu asifiwe. Funzo lingine la nne, watu waangalia muonekano wa nje. Raheli alikuwa anafifia, macho yake hayako vizuri, lakini nani, Lea alikuwa ana tatizo la macho, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na nini na sura na uso. Kwamba tunajifunza nini kupitia hii? Watu wanaangalia muonekano wa nje. Usijichanganye. Ndio maana wanapokuwa wanatafsiri maisha yako, wanaangalia nje unaonekanaje, maisha yako ya nje yanaonekanaje. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ambao tumempokea Yesu, anasema ikiwa Utu wa nje unachakaa, utu wa ndani unafanya upya siku hadi siku, lakini si kwa namna hiyo, ni kwa namna hii kwamba package ambayo Yesu ameiweka ndani yako italeta matunda ukiishi kiagano, ili ije ibadilishe package ya nje. Funzo lingine, hatuwezi tukawafanya watu watupende kwa kuwatendea sana mema tu, bali kwa kuishi kwenye kusudi. Funzo lingine, upendo ukizidi humpotezea mtu muda. Yakobo alimtumikia Labani kwa ajili ya Raheli miaka mingapi? Sawa, si miaka ya marefu kabisa. Upendo mzuri. Miaka 7 akasema nitamtumikia Raheli. Jamani, tusiruhusu upendo uzidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi wanasema usimzimie mtu ukazima. Yaani unamzimia mtu, unazima kusudi la Mungu ndani yako, unazima hadi maisha yako, umemzimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu ambaye hawezi kuishi kwa sababu ya mtu? Kama tuko tunyoshe mikono tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kuishi kwa sababu ya mtu. Lakini nasikia mtu anasema hivi, mimi bila wewe siwezi kufanya nikaishi. Lakini ulimkuta naishi uongo wa wazi kabisa. Na kwa sababu dunia tangu Eva uongo ndio ulikuwa unatufurahisha na vitamaa vidogo vidogo vya kutaka tuwe kama Mungu, ndivyo vinavyoendelea kuishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja katika Yesu tunafanya nini? Tunaishi. Matendo ya Mitume 17:28. Tunaishi katika Yesu tu, si kwa sababu ya kitu au mtu fulani. Bila yeye, mtu anasema bila wewe siwezi. Ndio. Ndio tunasema hivyo wataalamu. Wataalamu wanaopiga wataalamu wa upendo. Bila wewe siwezi kuishi. Bila wewe mimi sijiwezi. Mimi nataka nikwambie, bila yeye unajiweza, kwa sababu Wafilipi 4:13 neno la Mungu linaniambia kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye atiaye nini? Nguvu. Unaposema hujiwezi, hauwezi kwa sababu ya mtu fulani. That is changamoto. Hiyo ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako. Ukiendekeza sana upendo utakuibia muda, utakuibia muda wako na Mungu, utakuibia muda wa kutengeneza maisha yako, utakuibia muda wa kutengeneza hatua zako za mbele, utakuibia muda wa kumtafakari Mungu na kuishi maisha yenye ustawi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Funzo la pili, upendo ukizidi unakufanya uingie gharama zisizo za kwako. Upendo ukizidi unakufanya uingie gharama zisizo za kwako. Hakikisha upendo ambao unampenda mtu au unapenda vitu au unapenda mali zako hauzidi upendo wa Mungu ndani yako. Yule mtu akamwambia Yesu ndiye akasema, hizo zote nimezishika, amri zote nimezishika. Yesu akasema umepungua neno moja, nenda kauze vitu uwape maskini. Akasema hapo hapana. Anasema sura yake ni kunjamana, akaondoka akachukia. Maanake Mungu alikuwa anatafuta nafasi ya upendo wa kwake uwe mkubwa kwenye moyo wa huyo mtu kuliko upendo wa kuvipenda vitu. Haleluya, haleluya. Ukipenda sana vitu, hata hao watoto tukiwapenda sana tunasahau wajibu wetu kwa Mungu juu ya hao watoto. Mtoto anaharibika, yaani unampenda na anaharibika, unamwona na huna cha kufanya. Upendo usizidi upendo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Aliyesema tuwataka watoto anawapenda watoto kuliko sisi tunavyowapenda. Haleluya, haleluya. 19. Lakini Labani akasema afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kaa kwako. Labani ni la ajabu. Ninajua kabisa Yakobo anapomhitaji Raheli nitampa na Lea. Lakini nasema hivi, Labani akasema afadhali nikupe wewe. Yaani kuna muda watu wanatuambia sisi ni muhimu sana kuliko watu wengine, ila uhalisia sisi sio wa muhimu. Narudia tena, watu midomo yao huwa inatuambia sisi ni wa muhimu kuliko watu wengine, ila mioyo yao wanasema sisi sio wa muhimu. Hii ndio dunia yetu. Kwa Yakobo aliitumikia ile miaka 7 akaona kama siku chache machoni. Mstari wa 21. Baada ya Yakobo kutimiza siku za kutumikia kwa Labani kwa ajili ya kumpata Raheli, alidai kuingia kwake, yaani aingie kwa Raheli. 22. Baada ya kusikia Yakobo ametimiza siku zake, Labani aliita watu wakafanya karamu. Mstari wa 24. Alipokuwa anampeleka Lea kwa Yakobo, alifanya wakati wa jioni. Sikia sana, anasema hivi. Labani aliita watu wafanye karamu pamoja naye Labani. Baada ya jioni kufika, Labani alimtwaa Lea wakati Yakobo amemtumikia kwa ajili ya nani? Ya Raheli. Ila Labani alimtwaa nani? Lea. Anasema hivi, binti yake akamletea Yakobo aingie kwake. Sasa sikia, mafunzo unaweza kuyapata kupitia mistari hii michache. Naomba nisikilize vizuri. Watu wana upendeleo kwa muda fulani. Watu wana upendeleo. Watu tunaoishi nao wana upendeleo, au bosi au nani, asili ya mtu ni upendeleo. Akasema afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine. Kwa ufupi, wewe Yakobo ni wa muhimu kuliko watu wengine. Lakini tuone sasa funzo lingine, ukiishi kwa malengo muda huwa ni mfupi sana. Alipoishi kwa malengo kwamba miaka 7 tulikuwa nimeshapata cheo changu kiko ndani kinachoitwa Raheli. Anasema hivi, ile miaka 7 machoni pa Yakobo ilikuwa muda mchache sana. Upendo hufanya tuamue maamuzi magumu bila kujali gharama ya muda na fedha. Upendo unatufanya tuamue maamuzi magumu bila kujali gharama. Funzo lingine, upendo humfanya mtu apate madhara makubwa, maana atakuwa anatarajia Raheli, kumbe kinachokuja kinaitwa nini? Lea. Ngoja wewe kwa mfano umepanga kufanya kitu fulani au umelenga kitu fulani, hapo mambo yanaenda vivyo sivyo. Watu wengine wanasema Waswahili mambo yanaenda mlama, maanake yameenda kinyume na vile ulivyotarajia. Upendo, ukiendeshwa na upendo, ukiendeshwa kwa kupenda kitu chochote, mtu yoyote, ikawa ndo drive, yaani dereva wake kwenye moyo wako, uwe na uhakika utapata ulichokuwa ukitaka. Kama uamini, tutashuhudia kwenye maisha yako. Funzo lingine, baada ya kuwajibika, dai haki yako sawasawa na makubaliano yenu. Kwani Yakobo hakudai haki yake? Kwa bwana, muda umeisha, kama tulivyokubaliana, namuomba Raheli wangu niingie kwako. Maana lengo la Yakobo lilikuwa ni kuingia kwako, sio kudai. Nataka nikupe picha mtumishi wa Mungu. Lengo la Yakobo lilikuwa ni kuingia kwa Raheli, ila alichotanguliza ni kudai Raheli, kwa sababu kama lengo la Yakobo lilikuwa ni kutimiza mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu, neno kuingia kwake lilikuwa lina maana kwenye mazungumzo ya kwake kati ya Labani na Raheli. Lakini akasema namuomba Raheli wangu niingie kwake. Labani akatumia tamaa ya Yakobo kwamba kumbe lengo lake ni kuingia kwake, anaweza kaingia hata kwa Lea. Unapoconclude, unapotengeneza hitimisho la kile ulichokuwa unakitaka, hitimisho la kimalengo ndani ya kile unachokitaka, lile hitimisho huwa lina nguvu kuliko malengo unayoyataka kwenye maisha. Kwa Mungu asiporuhusu fikira zako ukawa mtu wa kuchunguza kile ulichokuwa unakitarajia kama ndio chenyewe, ni ngumu sana kushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiendeshwe na tamaa. Mfano, Yakobo alisema niingie kwake, bali kwa malengo chanya na mema, huku ukiyachunguza hata kama kuyarudishiwa ni mema. Usiendeshwe na tamaa, bali kwa malengo, huku ukichunguza kile unachotakiwa kukipata kama ndio chenyewe, hata kama mtu amekuhakikishia. Jamani, unaenda benki, mtumishi wa Mungu, ukileta benki ATM anasema hazikosei, lakini kuna wazee wagumu, hadi vijana wanaonaga siku za mishahara, anatoa ATM milioni 10 hapo, anakaa pembeni, anaanza kuhesabu. Haleluya, haleluya! Ndivyo inavyotakiwa, sio huyu bwana huyu naendea mimi namwamini huyu hana shida kabisa, hana shida. Umenipa shilingi ngapi? 20,000, haina shida. Piga tena.
Nini anachopata? Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Mungu anachokitaka. Jihakikishie maisha. Sasa ni Yakobo alikuwa ni eti nimelala na Lea hadi asubuhi. Jamani, kwa mzee kulikuwa kuna hata taa hadi asubuhi. Unasema wewe ni mbona ni bwana? Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha yetu. Unaweza kuwa umepanga kitu fulani kizuri cha kufanya, au ni biashara au jambo lolote, una malengo yako, iwe kwenye elimu yako, una malengo yako. Wewe kwa mtumishi wa Mungu, si watu walioko vyuoni wanasoma kitu ambacho nataka kusomea. Wewe umepewa na Lea, ndio wanaosomea. Mwingine anataka kusomea kitu fulani, lakini ghafla Mungu shetani ameingilia kati, amemleta Lea, asomea kitu fulani. Usikubali Lea abadilishwe wakati unamtaka Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkazanie Raheli hakiki. Haleluya, haleluya. Wewe utasema kwani Lea sio ni mtu, ila sio mtu aliyekuwa anamtaka. Hata hilo labda ni biashara, ila sio biashara ndio kunafanya unaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusikia Yakobo ametimiza hiyo siku kama vile wasema hapo, alidai haki yake. Fundi, muda unapotimia, muda wa unapotimiza malengo yako, uwe makini na yule aliyeshika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mimi huwa nahesabu hata hela ambayo mimi mwenyewe niliiweka. Inaweza nikaondoka nyumbani nimeweka mfukoni 20,000, lakini mtu ninapoenda kuitoa kwa mtu mwingine natoa naanza ndio narudi. Sio kwamba nafanya makusudi, ni kanuni za Biblia, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mimi alikuta kama Yakobo wakati nimeshasoma neno la Mungu? Siwezi nikakubali. Labda wewe ukubali. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Usimwamini mtu, usipokee vitu jioni. Biblia katika Zaburi inaeleza kwamba wale wenzetu walijibu asubuhi wakaenda kuchukua zile vyakula zile mahali asubuhi. Usipokee vitu jioni, pokea vitu asubuhi, ili akikudanganya mfuatiliane saa 2, saa 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 4 ipo. Ila ukipokea jioni unasema ngoja nisogee asubuhi. Asubuhi akisafiri. Sasa Yakobo ameletewa mke jioni. Hebu kupita naye. Kumbe ni hela sio Raheli. Hata wewe ukiona mtu analeta hela jioni, wenye akili za biashara tunasema niletee kesho saa 1. Ili akienda kwa Mungu mwambie bwana matatizo nyingine. Yaani haleluya, haleluya. Ni Biblia sio mimi. Usikubali kuletewa, ikiwezekana kachukua wewe mwenyewe. Ila hapa nilifanyaje? Nikamchukua Lea. Bwana mchukua wako. Hatujui, lakini wewe Yakobo alisema nashukuru wewe ni mwaminifu. Lea sio Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiki kama haki yako imejitosheleza na ni kamilifu. Hakiki kama haki yako imejitosheleza na ni kamilifu. Sio shida tunaona kwamba Yakobo alisema hivi, Mungu nipeleka unipa chakula njiani, nipa na mavazi, yaani nikala nikanenepa nikajisikia vizuri, nikarudi kwa baba yako, nikasema wewe ni Mungu wangu. La sivyo wewe mimi na wewe. Wewe ni Mungu wa baba yangu Ibrahimu, sio kwa mimi. Mungu akatimiza yote, akamrudisha kwa baba yake, akasema hakika leo mimi Yakobo nasema huyu Mungu wa Ibrahimu pia ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jifunze kuhakiki. Mwingine kishanunuliwa tu soda ni moja kwa moja, yani kwa mfano vile sasa ni oh, yeye anasema tena na ndio na mimi hapana. Anachukua. Anapiga pale. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaona thamani mbele za Mungu, unafanya fanya hivi. Unaangalia iko vizuri, unaacha kwanza inakuwa. Anasema nilikuwa nalitafuta sana hivi muda mrefu toka Christmas. Sasa kama ziko mbili niongezee. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Hakiki. Usiposikiliza mambo kiroho, soda ikija ukaanza kusikiliza ladha yake, huwezi kuichunguza. Ila ukisikiliza madhara katikati ya ladha, utaichunguza. Yakobo Kusikiliza madhara katikati ya ladha ya Raheli, hakumpata Raheli. Kwani akasema hivi, amekunywa sumu. Unaamini alikuwa amechukua sumu kama sumu? Sumu ilikuwa ndani ya kinywaji, ndio maana ya kunywa sumu. Kwa Lea alikuwa ndani ya ladha ya Raheli. Kwa hadi kwenye maisha tukiendeshwa na ladha ya vitu hatuvipati vitu, tutapata madhara ya vitu. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Yakobo hakupata kitu alichokuwa anakitaka, aliyapata madhara ndani ya ladha aliyokuwa anataka. Ndio maana kusema kwamba namuomba Raheli niliyetumikia kwa miaka 7 ili niingie kwako. Manake lengo lake ni nini? Ni kutimiza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee, funzo lingine 22. Alipokuwa anampeleka Lea kwa Yakobo, pia alimpa Zilpa mjakazi au mjakazi wa Lea. Sasa funzo, Labani alikuwa ameyashika maamuzi ya Yakobo yote. Leo tutaishia kwenye mstari wa 24. Tunaona anasema hivi, akampa na kijakazi. Labani ni mjanja sana, amempa Lea, amempa na kijakazi Zilpa aende naye Lea. Kwa tunapata funzo gani? Yaani watu wanakuwa na uchungu na watoto wao sana sana, yaani huwezi ukaenda sehemu ukaamini watu hawana uchungu na watoto wao. Watu wana uchungu na watoto wao. Na tutoe mfano, huyu ndugu akampa kijakazi, hatujui maana yake, ila lengo mimi naamini sio kwa ajili ya kumsaidia Yakobo, ni kwa ajili ya kumsaidia na Lea. Kama kitatokea kitu, labda usiku atagundua sio Raheli, kama ataamua kumzuru ili asizurike, akasema ninampa mjakazi wangu mimi Labani, bora mimi Labani nibaki na wajakazi wachache, ila mjakazi mwingine aende na nani? Lea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu damu ni nzito kuliko nini wanasema wenzetu? Kuliko maji. Unaweza kuchukua maji kwa mwaga tu. Lakini mtu akikuta unamwaga damu anasema au anaweza akashangaa akakimbia akaenda kushangaa vibaya. Au kuna mtu amechinja hii damu ikatupata. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanapenda watoto wao. Lakini tumejifunza upendo usizidi kusudi la Mungu. Kama tutaendelea mstari wa 25, tutaona namna ambavyo Yakobo alipitia na akajiuliza akauliza.